Akupeleke mahali Bwana alikusudia kukufikisha. Kwanza uimbe Yesu ananiwazia mema. Wangapi wanajua Yesu anawawazia mema, anakuwazia mema? Amekupangia mambo mema. Yesu hajawahi kukupangia ratiba mbaya. Yesu hajawahi kupanga ratiba ya wewe kupita kwenye moto. Yesu hajawahi kupanga ratiba ya kuiba magari yako. Yesu hajawahi kupanga ratiba ya kuvuruga nyumba yako. Aliyepanga ratiba ni shetani. Leo tunaingia tunachukua ratiba hiyo yote. Lazima umuone live. Mstari wa 49.
Luka 8 mstari wa 49. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule
mkuu wa sinagogi,
akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu.
50.
Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa.
Turudie tena, turudie tena.
Alipokuwa akinena hayo,
naomba wote tusome, twende.
Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa.
Angalia, Yesu asemi amini tu, amemwambia kwanza usiwe na hofu. Nataka niongee na wewe, usiwe na hofu. Amini tu, mambo yako yatakuwa mazuri leo. Yesu hakusema amekufa. Yaani wewe unasema amekufa, yeye anasema anaumwaumwa tu mafua. Alo, alo, alo. Wewe unasema nina hali mbaya, mambo yangu ni magumu. Nakwambia usiwe na hofu, Yesu atamaliza. Yesu atamaliza. Nipe high five kama ni kweli. Lazima uhame hapa, na wakati unahama lazima uone ulikokuwa. Lazima uone ulikokuwa. Wangapi wanaamini? Ukisikia mtu amepiga honi, ameona mahali alikokuwa, na sio yeye analia, ni jamaa analia. Maana nikitaka kutoa huu mtambo nisiongee tena, tufanye hii mic ni shetani, na yule jamaa ni shetani. Lazima nitoe hii mic, na wakati natoa lazima nilie. Sijui kama unanielewa. Kuna kitu kina cooperate pasipo wewe kujua. Kina operate uchumi, kina operate maisha yako, kina operate mali zako zote. Leo tumwachie Yesu aoperate kila kitu. Wangapi wako tayari tuende kwao? Uko tayari? Utakapoona magari yako yamepaka, maana kila unavyopewa na Yesu wanaiba, wanaiba. Mengine umenunua yameenda, pikipiki umenunua imeenda, hela umechukua zimechukuliwa zote. Wewe umekuwa wa kuzalisha tu, wewe ni wa mfuko wa sementi tu badala ya mifuko ya sementi. Afya yako mahali imekabwa. Unajua, ngoja nikwambie, Mungu wakati anakuwekea kichwa hakuwekea mtu fala. Wakati hebu shika kichwa chako, hicho kichwa hicho kina kila kitu, lakini shetani ni mwongo. Kwa nini Farao Anafukuzana na wana wa Israeli na wanaenda kwao. Wangapi wana majibu? Kwa nini anafukuzana nao na watu wameamua kwenda kwao? Anafukuza majembe, anataka majembe yarudi. Kichwa cha Mwisraeli ni kiwanda cha sukari. Kichwa kimoja cha Mwisraeli ni magari 10 kama unao. Haujanielewa? Mwisraeli mmoja akikaa Arusha hapa itajulikana yupo. Na si kwamba wameambiwa wa Misri, si kwamba Farao ameambiwa, waliokuwa ikulu, walioogopesha, waliotingisha. Sema Yusufu. Haujasema. Hajapatikana mtu mwenye ufahamu kama huyo jamani, hajapatikana. Sasa uzao wake wa Yusufu ule, wale watu waliohama na Yakobo wakaenda kumkuta Yusufu, walikwenda kutengeneza Misri ikawa kama Israeli. Wacha nikushtue kidogo. Si rahisi wa Misri kugombanaga na Waisraeli, wanajua. Wanajua hawa watu ni tatizo. Na ni kwa nini taifa la Israeli linaogopeka duniani? Taifa la Mungu. Leo na wewe ukawe taifa la Mungu. Wangapi wanaenda kuwa taifa la Mungu? Leo mafao ya Waisraeli hayachukuliwi na mapepo. Waisraeli wakizalisha, hakuna wadudu wanakula, hakuna wezi wanaingia. Hey, yarabo sheke ramasaya. Waisraeli wakiwa kazini hawana umbea. Ni watu ya kazi, ni watu wa kuzalisha. Anakuambia tuonane kwenye mahesabu. Hebu sema namna hiyo. Sema tuonane kwenye. Mtu asikusumbue dukani kwako, mtu asikusumbue ukiwa kazini. Tuonane mwisho wa mwezi uone kama mimi nimeingiza kitu kibaya. Come on now. Waisraeli wana bei kwa sababu wana vichwa. Come on now, wana vichwa, wale ni vichwa. Ukiona mabomba ya irrigation ya kunyeshelea Israeli, mvua hainyeshi, lakini hakuna nchi yenye matunda makubwa kama akili. Ndio maana nimekuambia Mungu hajakuumba kichwa kibovu. Ukisikia mtu anakuwa kichaa, anakuwa ameingiliwa tu. Lakini Mkristo yeyote ambaye leo tutamtengeneza hapa, nataka tumalizane mapema leo, nataka tumalizane mapema. Ni kweli sio kweli? Nataka uende mahali ujione ulivyo maridadi, ulivyochanganyikiwa, alafu ujitoe pale sasa. Wakati unalia wewe nyamaza, Roho Mtakatifu atakusaidia kupigana na roho wa shetani. Kama nao wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Mtu amekufa, lakini Yesu anasema usiwe na hofu. Hebu mwambie mwenzako, hebu amka nenda kamwambie usiwe na hofu. Amka nenda kamwambie usiwe na hofu. Amini tu. Usiwe na hofu. Mwambie amini tu. Usiwe na hofu. Amini tu. Usiwe na hofu. Usiwe na hofu ya kaburi. Amini tu. Koramayanda pakaraposaya. Hey! Hey! Saa imefika ya kuzimu kung'olewa macho leo. Saa imefika ya kuzimu kutaabika. Wangapi leo wataitaabisha kuzimu?
Nikikuona hauitaabishi kuzimu, hatujakubaliana. Nimekuja na mkakati wa kukutoa kule. Hii ibada itakuwa ya historia. Oh, haleluya! Hii ibada itakuwa ya historia. Usikae ukasema mimi ni wa siku nyingi kanisani, mimi nilishaponaga. Unapona, una mahasara mengi namna hii. Unapona mhudumu bado unaomba nauli. Unapona hata mume hajarudi nyumbani. Unapona hata kuimba vizuri hautoi sauti ya upako. Eh? Unapona hata ugonjwa uliokuwa nao bado unao. Usiseme mimi nimekomaa kanisani. Usiseme mimi namjua mtumishi, unijui hata chembe. Amua kutoka. Amua kukutana na kile ambacho shetani amepanga kukuua nacho. Muue nacho yeye leo. Waliopanga mission ya kukutoesha, kutana na mwalimu wao leo. Kutana na yule mtaalamu wa wachawi ambaye anafanya kazi ya kubandika watu kwenye ukuta. Amechukua watoto wako amebandika, amechukua mama amebandika, chukua mume amebandika, chukua babu amebandika, chukua baba amebandika. Kwa hiyo nyumba yote imekuwa mazezeta. Ukimwangalia mtu anayeteseka na ukimwangalia na akili yake, hiyo sio akili yake. Mtu halisi kashachukuliwa, tunataka tumrudishe. Twende tusome tena 49, twende haraka, twende alafu kazi ianze. Kama kweli umeamini.
Luka 8:49. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa.
Ukiendelea pale chini, anazungumza nini? Endelea.
91. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye, ila Petro na Yohana na Yakobo, na baadaye yule mtoto na babaye yule mtoto na mamaye.
Basi hapo hapo, kwa nini hakuacha watu? Mungu au Yesu hataki mtu mwenye mashaka. Leo kwenye kanisa hili sitaki watu wenye mashaka. Nataka tuingie chumbani leo mimi na wewe, huyo mtu atafufuka. Nataka tuingie mimi na wewe. Sijui kama unanielewa. Wangapi wananielewa? Kuna watu wameshazubaa wakifikiri hawaolewi. Kuna watu wameshazubaa wakifikiri hawafufuki. Nimesema hivi, utaponywa, ataponywa. Mtu aliyoko, mtu ambaye ameshakufa anaitwaje? Ataponywa au atafufuka? Kwa nini Yesu hakushika lile neno? Aliona ni neno lenye mashaka mno. Ni neno ambalo halina nini? Halina mashiko. Ni neno ambalo litawafanya watu waseme hey, ameshakufa. Alitaka kurudisha mawazo ya watu kuwaambia kwamba atapona mafua. Hiyo shida unayoiona ni kubwa, mwambie mwenzako ni shida ndogo sana. Tena mbele ya Yesu kila goti, oh, kila goti litapigwa na shetani atapiga leo. Eh? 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 Nauliza, eh? Hata yeye atapiga. Tutamkuta kuzimu leo hajajiandaa. Vita atakayopigwa leo ni vita ambayo hajawahi kupigwa. Hujawahi kumshambulia kiasi hicho.
Kuna watu hapa, kuna watu hapa wanaota. Naanza nao watu wanaota wanafanya kazi usiku,